Kipa wa timu ya Pamba. Mchezo wa kesho ni tunajua utakuwa ni mchezo mgumu, lakini sisi kwetu tunachukulia ni mchezo wa kawaida kama michezo mingine ambayo tumecheza, kwa sababu tunajua kwenye ligi hakuna mchezo rahisi. Malengo yetu sisi katika kila mchezo tunahitaji kupata pointi 3. Kwa hiyo na malengo ya mchezo wa kesho na vile vile tunahitaji kupata pointi 3. Kwa hiyo tumewaandaa vijana, tumewaweka sawa sawa na tumejiandaa kwa wastani kwa ajili ya kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho, kwa sababu ndio malengo yetu. Nafikiri haikuwa bahati, ilikuwa halali kupata pointi 3 kwa sababu mpira una taratibu zake, una sheria zake na una kanuni zake. Sasa unapokiuka kanuni na sheria za mchezo, maanake lazima utakutana na adhabu ambayo itahukumu, itakupa ile haki yako, na yule aliyefanya makosa naye aliyepewa nayo ni haki yake vile vile. Tunataka kuambia washabiki wetu waje katika mechi ya kesho, waje watupe support kama wanavyotupa katika mechi zote zilizopita. Na sisi tunawaahidi kwamba tumejiandaa, tumejipanga vizuri. Tunawaahidi kuwapatia pointi 3 kesho, kwa sababu ndio kitu ambacho kinachotuweka kwenye kambi, kwenye mazoezi na maandalizi yote tunafanya kwa ajili ya kutafuta pointi 3. Mimi nafikiri washabiki wanachohitaji wao ni matokeo hasa ya pointi 3. Na sisi tunawapatia hizo pointi 3. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, mimi nafikiri mashabiki wanazidi kuongezeka kwa sababu wanapata imani kwamba tunawapa kile ambacho wanahitaji.
Hali yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama kwa siku ya leo na kufika mahali hapa. Katika upande wa maandalizi sisi tumejiandaa kama alivyozungumza mwalimu, wamejiandaa katika hali ya mchezo unaokuja hapo kesho na Fountain Gate. Kwa upande wa vijana wangu mimi wako katika hali nzuri. Wako katika hali nzuri, katika utimamu wa mwili wako vizuri, kisaikolojia wako vizuri. Ndio kama alivyosema mwalimu kwamba kila mechi sisi tunaona ni mechi ya kawaida tu katika mtizamo wetu sisi kama Pamba. Katika mchezo wa leo labda katika vijana wangu ataukosa ni mchezaji mmoja ambaye alipata injury kwenye mechi iliyopita na dhidi na Rhino Rangers ambaye anaitwa Emmanuel Palma Haule. Kwa hiyo yule hataweza kucheza kwa sababu alipata injury. Vizuri, saikolojia wako vizuri kwa sababu ile vurugu kwanza sisi haikutuhusu. Naona baada ya half time tulitoka kuelekea vyumbani, lakini yaliyotokea yalitokea nje ya uwanja. Kwa hiyo katika hali ya kisaikolojia wako vizuri tu, hawana tofauti yote katika hali ya kuweza kufikiria sana ule mchezo uliopita.
Usikose kuifuatilia Pamba TV, kuifahamu Pamba Sports Club, mashabiki, makocha, viongozi, malejendari pamoja na historia ya Pamba. Pamba TV ni ya kwako.